الحمد لله رب العالمين يا رب، كفاني فخرا أن تكون لي ربا، وكفاني عزا أن أكون لك عبدا، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن سيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله في الحث على التقوى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. أحبابي في الله، أما بعد kumshukuru Allah azza wa jalla na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusiana juu la kumwogopa Allah azza wa jalla kwa kufuata maamrisho yake na kuyaepuka makatazo yake. Bila shaka Ijumaa iliyotangulia khatib aliyekuwa hapa alizungumzia umuhimu na ubora wa masiku 10 ambayo kwamba tumo ndani yake. Masiku 10 haya yalielezewa kwa utukufu wake na fadhila zake kadri alivyoweza na alivyomwafikia Allah azza wa jalla khatibu aliyetangulia. Na bado tumo ndani mwa masiku haya, lakini katika kila mipango yake Allah azza wa jalla ana uhuru wa kulifanya lile analolitaka wakati anaotaka kwa jinsi na kaifia anayoitaka mwenyewe. Ndani mwa masiku haya, juu la kuwa masiku 10 haya yote yana utukufu, lakini kuna masiku mawili yametukuzwa zaidi yasiyokuwa haya masiku manane. Yaqulu Allahu azza wa jalla: wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr, ila akhir as-sura. Baada ya kuelezewa haya katika Ijumaa iliyotangulia, wal fajri wa layalin ashr, layalin ashr ni hizi siku 10. Washafi'i wal watr, hizi ni siku mbili ambazo kwamba Allah azza wa jalla ameziapia. Shafi'i qalu ni yaumul Eid, wal watri qalu yaumut tasi, ambao kwamba ni yaumu Arafa. Wa ba'dhum qalu was-samai dhati al-buruj wal yawm al-maw'ud wa shahidin wa mashhud. Ala hasbi ahwali zile ambazo kwamba tuko nazo na khutba iliyotangulia, siku hizi 10 zina utukufu mkubwa sana, na haya ni katika mambo ambayo kwamba wamepewa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao kwamba umma wengine hawakupewa kutokamana na rehma ya Allah azza wa jalla juu la ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah jalla fi ulah, baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, siku yake moja ama ibada yake ya fardhi moja ni sawasawa na ibada za kawaida ama za siku za kawaida za mala mchana fardhi 70. Sunna yake ni bora, ni sawasawa na fardhi ya mala mchana. Baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na ubora wote huno na fadhila zote hizi kupewa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Tukaachwa Shawwal na Dhulqaada. Dhulhijja ikiingia tukaambiwa watu tuwatesti tena wale ambao kwamba walikuwa wamepambana na nafsi zao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho kwamba sheitani alikuwa amefungwa. Nafsi peke yake ndiye ambaye kwamba alikuwa adui mkubwa wako na ukawa huna budi upambane naye. Sasa umepewa hizi siku 10, una mapambano sampuli mbili. Una mapambano na adui ambaye kwamba ni nafsi yako na adui ambaye kwamba ni sheitani ambaye kwamba ameachiwa huru, yuko kwenye kazi yake. Katika masiku 10 haya kuna mambo makubwa makubwa ambayo kwamba Allah Azza wa Jalla huwapatia wale ambao kwamba watajifungamanisha na siku 10 hizi kwa ibada. Yaqulu alayhi salatu wassalam, inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahat fata'arradhu laha la'alla ahadakum an yajida minhu nafha an yajida minha nafaha fala yashqa ba'daha abada. Hakika anazo Mola wenu katika mwaka wenu, anazo siku Allah Azza wa Jalla huteremsha vipoa. Ana vipoa vyake Allah Azza wa Jalla katika mwaka. Kuna masiku fulani Allah Azza wa Jalla huteremsha vipoa vyake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katuambia, fata'arradhu laha, basi jipotoleeni, jitoleeni. Huenda mmoja wenu akapata nafha moja kutoka kwa Allah Azza wa Jalla, fala yashqa ba'daha abada, asiwe muovu tena. Yani akapata hidaya kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Hidaya kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Hidaya kutoka kwa Allah Azza wa Jalla huenda katika masiku haya ambao kwamba Allah Azza wa Jalla ameyatenga, ambao kwamba huteremsha vipoa vyake. Ukijifungamanisha na masiku haya kwa ibada na kila sampuli ambayo kwamba utaweza kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla, huenda ukapata nafha hii moja tu, ukawa huwezi kuwa tena muovu kabisa. Na duniani wasafiri sisi, ukiwa mwema ukiwa muovu, iko siku utaondoka. Baada ya hapo kuna maisha ya milele. Kile tunachokitafuta duniani ni mazra'atul akhira, ni mavuno ya akhira. Hapa duniani tumekuja ili tupande, kesho akhira tuende tukavune. Kwa hivyo hapa duniani lengo letu kubwa ni sisi kujitengenezea akhira yetu. Kwa hivyo katika masiku haya kuna nafahati za Allah Azza wa Jalla. Mtu anapojihusisha kiibada na mambo mengineo ambayo kwamba ya kujikurubisha kwa Allah Azza wa Jalla, huenda akapata nafha hizi ambazo kwamba Allah Azza wa Jalla amewawekea waja wake, na asiwe muovu kabisa. Katika masiku 10 haya tumesema kuna siku mbili ni bora, na ndizo tutatarajia kesho na kesho kutwa. Wa baadhuhum kwao ni leo na kesho. Ni kesho na kesho kutwa. Baadhuhum ni kesho kutwa na mtondo. Baadhuhum kesho kwao ni yaumu Arafa, na wengine kesho kutwa ndio yaumu Arafa. Kwa hivyo kesho na kesho kutwa, wengine kesho kutwa wataswali Idi, na kuna wengine mtondo wataswali Idi. La haraj, hakuna ubaya. Tutaendelea, tutayazungumza kidogo masala haya mwisho ya khutba insha Allah. Yaumu Arafa ni siku kubwa sana. Yaumu Arafa utukufu wake aliulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na mtu ambaye kwamba ataweza kuifunga somo ya Arafa. Ubora wa somo ya Arafa, fadhila yake ni gani? Kawaida kila anayefanya biashara ataka faida, kila anayefanya amal ataka malipo. Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na hivi ndivyo ilivyo.
Hata hii ni swala tunayoswali, ilmuhimu ni sisi tuswali ama tumwabudu Allah azza wa jalla ibtighaa mardhatillah. Lakini Allah azza wa jalla hizi amali tunazozifanya zote kashatuelezea matokeo yake na natija yake. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Kwa hivyo hizi amali tunazozifanya zote zina natija, na kila anayefanya amali hupenda kujua natija yake. Masahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, natija ya mtu ambaye kwamba ataweza kujipinda na aifunge siku ya Arafa, natija yake ni nini? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawajibu akiwaambia, ahtasibu ala Allah, natarajia kwa Allah azza wa jalla an yukaffira as-sanata al-madhiya was-sanata al-qabila, wa fi riwaya an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu. Yani hii ni siku ya Arafa, mwaka ule uliopita kabla haijafika siku ile ya Arafa, mwaka ule mzima Allah azza wa jalla atarajia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka kwa Allah msamaha, kafara, kufutiwa dhambi za mwaka mzima uliotangulia, wasanata allati ba'dahu, na mwaka ule unaofuatia. Baada ya siku Arafa kutaingia siku ya pili yake, ya tatu yake, mpaka uje tena Arafa nyingine. Kwa hivyo katika mwaka mzima, mwaka uliotangulia na mwaka ule unaoishi, utakuwa wewe wapata takfiru dhunub. Ndio tukasema haya hawakupewa umma wengine, wamepewa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na lau utakuwa ni mtembeaji wa kuzisoma hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hautaona ajabu nsamehewe mwaka hunu na mwaka ujao. Kwa nini? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliahidiwa na Allah azza wa jalla, wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha. Aliahidiwa na Allah azza wa jalla kuwa atapewa mpaka aridhike. Na ridhaa ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pale atakapokuona umma wake wengi wako peponi. Ndio akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye kwamba atakataa mwenyewe hata kuingia kabisa, siwezi kumlazimisha. Hakuna lazimisho ya kuingia peponi. Kwa hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, promise kutoka kwa Allah azza wa jalla kuwa atamridhisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukapewa nafahati hizi, tukapewa mambo makubwa makubwa sampuli hii, ili tuwe wengi peponi, tusiwe kidogo. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kila akilia tulilia sisi, mitume wote akifufuliwa kila mmoja nafsi nafsi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akitoka kaburini, ummati ummati. Huyu ndiye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo usione ajabu kwa basi nisamehewe dhambi za mwaka uliopita, hizi ngano, na mwaka utakao kuja pia, hizi story. La, hii ni ahadi kutoka kwa Allah azza wa jalla, ummati Muhammad watapewa mambo umma wengine hawakupewa. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ilmuhimu tuyatake haya mambo ambayo kwamba ametupangia Allah azza wa jalla. Katika siku hii na utukufu wake huu tufanye nini? Ni kufunga katika siku hii ya Arafa. Jambo la pili ambalo kwamba nitalieleza la yaumu Arafa ni kuwa siku ya Arafa dua ni kabuli na ni bora. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, khairu duai duau yaumu Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma aqulu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yale ambao kwamba ni bora ambao kwamba nayasema mimi na wale manabii waliotangulia kabla yangu mimi Ni hiyo dhikri ya la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo hapana budi tumuombe Allah azza wa jalla katika siku ya Arafa zaidi, na katika haya masiku tusijisahau pia Yaumu Arafa tumuombe Allah azza wa jalla zaidi, na adhkari tukithirishe, na yale ambao kwamba mambo twahimizana kuyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan yastahili mwezi masiku 10 haya tuyafanye pia, kwa sababu lolote tutakalolifanya ubora wake ni siri mbele ya Allah azza wa jalla, haijulikani. Ingekuwa watu pia saizi watoa zaka bahasha bahasha zatembea at least, lakini vile tushazoea Ramadhani tu, lakini ilikuwa izoeleke pia siku hizi 10 bahasha zitembee, tahajudi ziswaliwe, tarawehe tu itakuwa hakuna, lakini tahajudi pia iwekwe iswaliwe hizi siku 10, ilikuwa ziwekwe amali, kuwe na mabadiliko kama Ramadhani vile, madarasa yawepo misikitini, ionekane kwamba hizi siku 10 kweli zina utukufu na ummati Muhammadin wamezitambua hizi siku 10 hizi utukufu wake. Haya ni mambo ambayo kwamba tumepitikiwa na tumejisahau kiasi ya kuona siku zaenda kama siku za kawaida tu. Alhamdulillah, kathirun minna yasumun, wengi wetu alhamdulillah wamejitahidi wa kufunga, ingawa ni wachache ambao kwamba wameghafilika na kujisahau, lakini waliofunga Allah azza wa jalla atakabalie saumu zao. Siku ya pili ambao kwamba ina ubora katika masiku 10 haya ni yaumun nahri, ni ile siku ya Idi. Siku ya Idi nayo ina utukufu wake. Asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna a'zama ayyamin 'inda Allah yaumun nahr, hakika masiku miongoni mwa masiku ambayo kwamba ni bora kwa Allah azza wa jalla, moja ni siku ya Eidun Nahri au Eidul Adha au Eidul Akbar, bi ayi ismin, kwa majina yote ambayo kwamba au jina lolote utaliita, siku ni hiyo hiyo, Eidun Nahri au Eidul Adha. Siku ile ya 10 ya kuhitimisha ni siku kubwa sana mbele ya Allah azza wa jalla. Ikiwa ni siku kubwa mbele ya Allah azza wa jalla, tufanye nini tupate mazuri ya siku hii? Asema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma min amalin, hakuna amali yoyote yaamaluhu ibnu adama yawma an-nahri min hiraqati dami, hakuna amali yoyote atakayoifanya mwanadamu inayopendekeza zaidi kwa Allah azza wa jalla siku ya Idi zaidi ya kuchinja. Wa innahu, na hakika kile kichinjwa, la yati yawma alqiyama, kitakuja siku ya kiyama kile ulichokichinja, bikhurufiha wa adlafiha wa ash'ariha, kitakuja na pembe zake na kwato zake na nywele zake na kila kilichokuwa chake kile ulichokichinja kitakuja kikutolea ushahidi yaumul qiyama. Na baadhi ya ahadithi zasema kwamba kila ule unywele ambao kwamba umechinja, ule unywele wa ule mnyama ni dhambi zile za pomoka kwako. Nywele ngapi? Na hadithi nyingi ambazo kwamba zazungumzia ubora wa kuchinja. Isitoshe, wa innahu, na hakika ile damu ya yule unayemchinja, awe ni ng'ombe awe ni mbuzi, yaqa'u fi makanin inda Allahi qabla an yaqa ala al-ardh, ile ya damu ya yule unayemchinja yateremka yaenda mahali special mbele ya Allah azza wa jalla kabla haijafika ardhini. Hii ni maana kuwa unakuwa recorded katika registration ya watu ambao kwamba siku ile ya Eid umetekeleza ibada kubwa, unakuwa registered, unakuwa recorded kwamba tarehe fulani ulichinja mnyama wako huu, utapelekewa na utaletewa uoneshe ushahidi wake.
Fatibu biha nafsaha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema fatibu biha nafsaha, yani maana ni fanyeni haraka muzitengeze nafsi zenu kwa kutekeleza amali ambazo ni kubwa kubwa sampuli hii. Katika matukufu mengine ya kuchinja, kuonesha ule uzito wa kuchinja na ubora wa kuchinja, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kasema man wajada si'a au sa'a, mwenye kupata uwezo, walam yudhah, na asichinje, fala yaqrabna musallana, asiukurubie mswala wetu. Man wajada sa'a, mwenye kupata uwezo wa kuchinja, walam yudhah au falam yudhah, na asichinje, fala yaqrabna musallana, fala yaqribanna musallana, asikurubie mswala wetu, yani asiende kuswali Idi na Waislamu. Hii ni katika uzito, haimaanishi tumekatazwa kabisa ati ikiwa huchinji na uwezo nao hufai kwenda kuswali Idi, la, lakini nikuonesha ni katika tahdid na kuhimizana ili watu wafanye juhudi na bidii kufanya ile amali ya kuchinja. Naam, tumetumiwa audio nyingi na video nyingi zinazozungumzia hamasa za baadhi ya mashaikh ambao kwamba wazungumza kwa hamasa masala ya kuswali Idi Jumapili na kuswali Idi Jumatatu. Alhasil, kikubwa kinachozungumziwa ni yaumu Arafa. Hapa ndio penye msukosuko. Je, Arafa ni siku ile watu wamesimama Arafa kule ndio na kwetu itakuwa ni Arafa ama ni tarehe 9? Hapa ndipo pana suala lazima tuyafafanue. Ni siku ya 9 kwetu ama ni siku ile watu waliposimama Arafa ndio itakuwa ni Arafa? La, tuyaweke sawa. Wale walioko haji kule hawawezi kusimama Arafa tarehe yoyote nyingine isipokuwa tarehe 9 ya Dhulhijja. No otherwise. Wakisimama siku nyingine makosa na itakuwa haji yao ni batil. Tufahamiane vizuri. Wale wanaosimama Arafa kule lazima wasimame tarehe 9 kwa tarehe ya kule Saudia. Lazima, hawana khiari. Na yaumu Arafa ni siku ya 9 popote pale ulipo katika siku muloona mwezi kwenu ndio yaumu Arafa, siku ya 9 yake. Khalas. Hiyo ndio siku ya Arafa kwenu. Na haya masala yameulizwa sana kwa mashekhi wengi na wamejibu vizuri alhamdulillah, kila mmoja kwa juhudi na bidii yake na ijtihada yake. Yaumu Arafa, sisi huku twahimizwa kufunga, wale kule baadhi ulama wamesema ni haramu kufunga hasa. Alosimama Arafa baadhi ulama wasema ni haramu kufunga kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadhi ya hadithi alikataza, baadhi ya hadithi yeye mwenyewe hakufunga. Tufahamiane vizuri. Kwa hivyo wale walioko kule hawana mafungamano na sisi ya kiibada ya haji, hawana. Nahnu fi wadin akhar wa hum fi wadin akhar, wao wako uwanja mwingine na sisi tuko uwanja mwingine. Wale kule watekeleza ibada ya haji, sisi tarehe 10 tutaswali Idi. Wanaotekeleza ibada ya haji hawaipati Idi. Siku ile tarehe 10 ndio watoka Muzdalifa kwenda kurusha mawe, huku watu waswali Idi. Tufahamiane vizuri, nafikiri walioenda haji waliyapata haya mambo. Watoka tarehe 10 Muzdalifa, wamelala tarehe 10 usiku na asubuhi yake wamepambaukiwa, wanaenda kurusha mawe jamarati, wao hawana Idi. Idi ni wale ambao kwamba hawakuwa kwenye ibada ya haji. Tumefahamiana.
Jambo lingine, je, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi katika maisha yake baada ya kufaradhiwa haji, katika kuishi kwake aliwahi kuuliza Maka umeonekana mwezi lini, na sisi ili watu wakisimama Arafa huku nasi tufunge Arafa, imetokea? Haikutokea. Swala lingine, je, zamani kabla hakujaja hizi media, vyombo vya habari vya kuona leo watu wale wasimama Arafa, au kuja simu kwamba leo Saudia mwezi umeonekana, hakuna chombo chochote cha habari cha kuona watu walikuwa wakifuata mwezi gani? Ili swala kila mmoja jiulize. Kabla miaka 100 au miaka 150 au miaka 200, kabla haijakuja hizi medias za mtu kupata taarifa kuwa leo Saudia umeonekana mwezi au hivi sasa watu wafanya ibada ya Arafa, je, watu walikuwa wakitumia kitengo gani cha kuwasiliana na kule wajue leo ni tarehe ngapi ama tarehe ngapi? Tumefahamiana. Kwa hivyo yaliyoko kule ni ya kule, na maulama wameyazungumza. Kumetolewa ushahidi wa mwanachuoni mmoja, lakini mashekhe wengi wamehimiza. Maulama walioko Saudia wenyewe, maulama kina Ibn Uthaymeen, kina Ibn Baz, kina Ali Jabir na wengineo. Kila anayeulizwa, mimi ni mmoja, mwaka juzi nilienda haji kwenye halaka zao, na ikiwa wataka kuhakikisha, piga simu mtu yoyote aliyoko kule katika zile halaka za wale mashekhe, mwambie aulize ikiwa kwetu mwezi umeonekana tarehe fulani na huku Maka leo watu waswali Eid, nifuate wapi? Jaribu mwambie akuulizie. Jawabu atalipata, atakwambia fuata mwezi wa muonekano wenu. Katika aya ya Qur'ani Allah azza wa jalla asema wayasalunaka anil ahilla, wayasalunaka anil ahilla. Ahilla ni jamu ya hilal. Hilal ni mwezi mmoja, ahilla ni miezi miandamo. Hilal ni mwezi muandamo, kuna qamar, kuna badr, kuna kadhaa. Hilal ni mwezi muandamo, siku ile utauona mwezi ule mwembamba ndio unaitwa hilal. Sasa Allah azza wa jalla akasema wayasalunaka anil ahilla, hawa watakuja wakuulize kuhusiana na masala ya miezi miandamo, miezi yenye kuandama. Hakusema anil hilali. Angesema mwezi mmoja ingekuwa hatuna wasiwasi, ni lazima dunia nzima tufunge kwa mwezi mmoja. Lakini anil ahilla, kulingana na miezi miandamo, ni kila mmoja na muandamo wake. Wayasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu liman linnasi. Hizi nyakati watu watajipanga nazo za kuhusu masala nini ya masiku yao na tarikhi zao za Kiislamu. Walhaji, na walioko kwenye ibada ya haji nao watakuwa watajipanga kitarehe zao. Ahbabi fillah, huu ndio msimamo wetu ambao kwamba mimi mwenyewe binafsi nimesimama nao, na kila mmoja ana khiari yake. Wasiyati lakum, hii ni ilmu alionipatia Allah azza wa jalla na utafiti niliofanya na bahthi niliyoifanya. Msimamo wangu ni kuwa mwezi nitaofuata ule ambao kwamba umeonekana kwetu. Wewe ambao kwamba mwenyewe utachukua kauli, ziko kauli za kuwa mwezi popote unapoonekana basi watu wafunge, ziko kauli za baadhi ulama. Mwache mwenzako afuate. La ikraha fi din, tusilazimishaneni, wala kwenye hutuba za Ijumaa tusitukananeni ukawa mkali, la. Wala umoja hauji wa kuwa sisi tukifunga siku moja wala tukilaidi siku moja tutapata umoja. La, umoja hauji hivyo. Mara ngapi sisi twaswali mara tano pamoja hapa? Mbona tutapita tukisengenyana kisha? Hii ni ibada kila siku, twaswali pamoja daily, twaswali pamoja, lakini kweli tunao umoja sisi? Swala hii swala ni daily, 5 time per day, na hatuna umoja mpaka leo. Uko wapi umoja wetu? Miaka ngia miaka toka tuswali pamoja, Ijumaa tuswali pamoja, mbona hatuna umoja? Tunao kiongozi sisi? Alaina bilhaqi, tusimameni na haki. Kila mmoja Afuate pale anapopapenda na pale anapoona moyo wake umeridhika. Haina haja kutukanana wala kumwambia wewe Kenya kuna Arafa. Hizi ni stizai, masala ya kistizai. Kwani Kenya hakuna tarehe? Kenya ina tarehe yake na ina maono, watu wana maono yao kuona mwezi. La, tusifanyane istizai wala tusifanyane kejeli, kila mmoja na khiari yake, wala tusiudhiane. Sisi Waislamu umoja huja namna hii, kila mmoja kumheshimu mwenzake. Tukiheshimiana umoja utakuja, lakini ikiwa kila siku sisi tutafuata mashekhe wa kutukorofisha, shekhe akisimama hapa akorofishe, achana unafiki nini, hakutukanana juu la mimbar, shekhe ni kulekezana. Yule mwenye wahadainahun najidain, njia ni mbili, imma shakiran, kila mmoja na khiari yake, utafuata huku utafuata huku, kila mmoja amheshimu mwenzake. Na ile ikhtilafu ambayo kwamba iko ilianza kutoka nyakati hizo na mpaka leo itabakia. Kutoka nani ambao kwamba atainua mkono hapa kutoka inukie ikhtilafu hii hajaisikia nani? Ainue mtu mmoja mkono tu mwenye miaka 100 hapa, niambie mimi nilipoinukia ikhtilafu hizi ilikuwa hakuna, aniambie. Labda miaka kabla hazijaja hizi media, miaka ilipokuwa hakuna media, watu wakiangalia mwezi, kila mmoja mwezi umeonekana au kuonekana, khalas story imeisha. Fa akmilu al-idda fa in ghumma alaykum fa akmilu 30, timizeni 30. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.